Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya. Nami penye nipo hapa mjini Nairobi kukwema, ngawa kuna nyaa kidogo, lakini hiyo haimaanishi hatuendelee kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika sekta ya siasa. Na vile mnajua, Rais William Ruto anaendelea na ziara ya rasmi katika eneo la Mlima Kenya. Lakini habari ambayo tunayo sasa hivi ni kwamba kombora kali limeweza kurushwa ikulu ya Kenya na kuwakisha moto wa kisiasa. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kombora hili ni lipi na limesababisha mabaya aina gani haswa katika serikali ya Rais William Ruto. Kisha baadaye tutakuwa tunachanganua kabla nitamatishe hii kanda. Kuna kanda ambazo niko nazo ambazo naenda kuzitumia ama sauti ili kuweka wazi haya yote, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hizo kanda hewani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa utupe like katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozigua katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Asante kwa kutii ombi langu na karibu. Sasa kombora kali ambalo limeweza kurushwa ikulu ya Rais William Ruto ni kombora la kisiasa ambalo limewakisha moto wa kisiasa humu nchini. Aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi, baada ya kung'olewa mamlakani, kufukuzwa kutoka baraza la mawaziri ama kuwa waziri katika taifa letu la Kenya, Justin Muturi ameweza kuzungumzia Wakenya kupitia runinga ya NTV leo, na akasema ya kwamba, akadai Rais William Ruto hafai kuwa rais wa taifa. Akadai tena kwamba Ruto ako na tabia mbili, moja ni ya hadharani, ingine ni ya faraghani. Na akadai kwamba rais ni mufisadi. Tusikize.
I think William Ruto is actually unfit for the position of President of the Republic of Kenya.
But is he corrupt?
Absolutely, very irredeemably corrupt.
Okay.
William Ruto is a person with two personalities. The William Ruto that presents himself to the public, completely different character from the one that sits behind in the office and crafts stuff.
Mmesikiza vile amedai yeye mwenyewe, sio matamshi yangu ila tu matamshi ya Justin Muturi. Na kuna wakati Rais William Ruto alisema ya kwamba Justin Muturi alijifuta kazi yeye mwenyewe na alikuwa mtu ambaye alikuwa incompetent, hakuwa na uwezo wa kutekeleza majukumu yake. Tusikize.
I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady.
Nikampatia kazi ya waziri, lakini hata wewe unajua. Sasa hapo katikati akagoma kuja katika baraza la mawaziri. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, ni mimi nimfuta kazi ama ni yeye alijifuta kazi? Baraza la mawaziri umeigomea. What am I supposed to do?
Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, Ruto yeye mwenyewe ndiye aliweza kumteua Justin Muturi kuwa waziri wake. Lakini sasa hivi wanaendelea kurushiana vijembe vya maneno sasa hivi baada ya Muturi kung'atuliwa kutoka kiti cha uwaziri ambacho amekuwa akishikilia kwa muda sasa, kwa sababu baada ya Kenya Kwanza kushinda uchaguzi uliopita mwaka 2022, Muturi aliweza kutwikwa jukumu la kuwa mwanasheria mkuu, kisha baadaye akabadilishiwa kazi akawa waziri wa utumishi wa umma, kazi ambayo ameifanya hadi wiki jana aliposimamishwa kazi. Now I want to put this into perspective so that we can understand why the two leaders are against each other. Mbona viongozi hawa wawili wanaendelea kurushiana cheche za maneno humu nchini? Number one, Muturi has joined opposition officially and is going to destroy President William Ruto politically. Yaani nasema hivi, Muturi vile anazungumza amejiunga katika mrengo wa upinzani sasa hivi licha ya yeye kuwa katika serikali kwa miaka miwili iliyopita, na hatahakikisha ya kwamba Ruto kisiasa ameisha. Ndio maana anadai kwamba rais ni corrupt, hakuna tabia mbili, moja ni ya hadharani, ingine ni ya faraghani. Wakiendelea kule wengine hatujui. Lakini mjue hivi, Muturi ako na siri, kuna kile anakielewa. If you remember well, wakati alipokuwa mwanasheria kuna stakabadhi ako nazo anazielewa zilikuwa zinapelekwa kivipi na serikali, kwa sababu mimi nilifuatilia interview ama mahojiano hayo, kasema ya kwamba kuna wakati Rais William Ruto aliweza kumwagiza kutia sahihi mabilioni sijui 129 billion ili sijui hii shughuli ya kupanda miti bilioni 3 katika taifa letu la Kenya, na Muturi alikataa kwa sababu hakuhusishwa, alikuwa nchi nyingine, akaamrishwa afanye hivyo, alikataa. Kwa hivyo Muturi kuna siri fulani anaielewa na ako na evidence ambayo ako tayari kuproduce. Ndio maana anapozungumza ako na confidence, yani ujasiri wa kuzungumza maneno ya aina hiyo. Kwa hivyo Muturi is officially kwa opposition side, na huenda wataungana na Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa na wengine kuhakikisha kwamba Ruto is destroyed politically. Number 2, kufaulu kisiasa ni ngumu. Nadhani aliyeanzisha shida hii ni rais mwenyewe. Kwa sababu gani? Ndio maana wanarushiana cheche za maneno. Kwa sababu gani? Angeteua technocrats, wale wako na wanaelewa masuala mbalimbali, sio kuweka wanasiasa katika viti za uwaziri. Haya yote hatungeshuhudia. Ndio maana tunaona mabadiliko, reshuffle katika baraza la mawaziri kila wakati, because we have no technocrats who understands how the ministry works. Kwa hivyo sijasema ya kwamba wale ambao ni mawaziri hawajui, wanaelewa, lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, ukitaka kufaulisha shughuli za service delivery lazima uwe na watu ambao wanaelewa masuala fulani. Lakini si tulishuhudia hata waziri wa afya amebadilishwa, yule ambaye amewekwa katika waziri hiyo ama wizara hiyo ni mwanasiasa Aden Duale. Sasa yeye ndiye anashikilia wizara ya afya. Haya yote ndio yanachangia kutoaminika, kwa sababu mwanasiasa ako na fikra zake za kuendesha. 3, expect Justin Muturi to contest for presidency 2027. Asipowania kiti cha urais 2027, Justin Muturi atakuwa deputy president wa mtu fulani. You never know. So kile ambacho nimeona Mount Kenya ama viongozi huenda nadai wote katika eneo la Mlima Kenya to join together against President William Ruto in the next general elections 2027. Kwa sababu Uhuru Kenyatta aliweza kutoa onyo Wakati huo huenda sasa chochote ambacho Uhuru Kenyatta anaenda kukizungumza huenda wafuate, kwa sababu kuna baadhi ya mazungumzo ama matamshi aliyoyatoa Wakenya wameshuhudia. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Ukimaliza kengele kiko hapo kando, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Na usisahau kutupea a like. Kwa heri.